Hivi, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu yetu sisi wanawake, kwa sababu ya viburi na mazoea na kutokuwa na heshima kwa mwanamke ndo kunakosababisha ndoa kuvunjika. Na sio kwa sababu eti mwanaume sijui amebadilika, sijui mwanaume amepata mwanamke mwingine. Mwanaume ana uwezo wa kupata mwanamke mwingine, na wewe uliokuwepo ndani, kama una heshima, kama huna mazoea, kama huna kiburi, ukabaki kuwa mke. Yaani wewe ndo utabaki kuwa namba moja. Iko hivi, wanawake wengi tukishaolewa tunaacha kabisa yale maisha ya ndoa, tunaanza kuishi yale maisha ya kwetu ya kawaida ya kimazoea. Mume wako ulikuwa unamuita mume, my baby, my sweet, unaanza kumuita we Rajabu, we Asumani, we jamani. Ukiambiwa wewe ndoa hivyo unaanza, oh, sisi bwana tushazoeana bwana. Bwana hayo mambo kwetu tushapita na wakati bwana. Haya vitu hivyo vya watoto bwana. Wewe kwenye mapenzi kuna utoto, kwenye mapenzi kuna uzee, kwenye mapenzi kuna mambo yaliyopitwa na wakati. Hiyo ndo inapelekea mwanaume unakuta anaenda kupata kichenchede, anavunja ndoa ya huku, anabaki na ile ambayo inamuita baby, sweetie. Kwenye ndoa jamani, tupunguze mazoea. Nishamzoea huyo bwana mimi. Hata akifoka akifoka mimi namjibu tu. Hata niambia bwana mimi nishazoea. Ndugu yangu, ndoa haitaki mazoea. Ndoa kwako kila siku inatakiwa kuwa mpya. Kila mnavyoamka inabidi mume wako umuone mpya. No new. Sio kama mnanielewa.